Wenyeji wa Cheptais waliamkia kupigwa na bumbuazi kupata mahema ya wanajeshi ambao wamekuwa katika eneo hili tangu kuanzishwa kwa operation Okoa Maisha yameondolewa. Kwao hawakutarajia wanajeshi wangeondoka baada ya serikali kuwahakikishia kambi ya kudumu katika eneo hili.
Sasa vile wamekaa hapa, tumekaa vizuri sahizi, vile wameondoka, nimeona hapa imekuwa wazi, hata mahali ninasimama hapa ndio penye walikuwa wana attend hapa.
Operation Okoa Maisha ilianzishwa mnamo mwezi Machi mwaka huu baada ya takriban watu 600 kutoweka na kuaminika kuuawa, huku maelfu wakiachwa bila makao kufuatia mapigano kuhusu ardhi yenye utata ya Chebiuk. Ni operation ya kwanza kabisa kutekelezwa na jeshi humu nchini na ilikumbwa na pingamizi chungu nzima kutoka kwa makundi ya kutetea haki za kibinadamu yakidai kwamba wanajeshi walihusika katika kuwatesa washukiwa. Hata hivyo, duru za kuaminika kutoka idara ya ulinzi zinaarifu kwamba wanajeshi wataendelea kutoa huduma zao katika eneo hilo. Lakini hii haiondoi uoga wa wenyeji, haswa kufuatia kusambazwa kwa vijikaratasi vilivyotisha kwamba kundi la SLDF lingefanya mashambulizi mara tu wanajeshi wakiondoka. Tangu kuanzishwa kwa operation Rudi Nyumbani, zaidi ya bunduki 100 zilinaswa, huku zaidi ya wafuasi 1,000 wa SLDF wakikamatwa na kushtakiwa. Aliyekuwa kiongozi wa kundi hilo Wycliffe Matakwei alifumaniwa na kuuawa kwa kupigwa risasi na kupelekea makamanda kadhaa kujisalimisha, ingawaje inaaminika kuna wengine ambao wamo mbioni. Sichei Carlos Chemaimak anaaminika kuchukua uongozi baada ya Matakwei kufariki. Damaris Kitavi, KTN Leo.